Anaonekana hapo ni rais wa Yanga Sports Club Engineer Hersi Said, lakini pia akiwa na mratibu Hafidhi Saleh, viongozi mbalimbali wa Yanga Sports Club, lakini pia wachezaji Dennis Nkane na Shaibu Mtita ambao wao wamekuja kuwakilisha wachezaji wenzao hapa katika kituo cha Casa Family kwa ajili ya kulea watoto wenye uhitaji maalum, ikiwa ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union ambao utapigwa majira ya saa 12:30 katika dimba la Mkwakwani. Tunaona hapo bidhaa hizo ambazo Yanga wamekuja nazo hapo kwa ajili ya kuwakabidhi wahusika wa kituo hiki. Tunashuhudia hapo na unaona ishara ya mkono anaonyesha tano. Bila shaka ni zile tano ambazo ni ishara ya mkono kuonyesha tano, kwa maana ya kwamba zile tano ambazo wazipata kwenye mchezo wa watani wa jadi Kariakoo Derby dhidi ya Simba Sports Club 5-1, ndicho ambacho kinaendelea hapa. Mimi ni Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na New Turk Furnitures, wauzaji wa furniture za maofisini na majumbani kutoka Uturuki. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Engineer Hersi akiwa na kiongozi wa kituo hiki cha Casa Family akikabidhi bidhaa ambazo Yanga wamekuja nazo hapa. Mjumbe wa kamati ya utendaji Yanga Sports Club Alex Ngai, naye tunaona anakabidhi hapo bidhaa ambazo Yanga wamekuja nazo katika kituo hiki cha kulea watoto wenye uhitaji maalum Casa Family kilichopo Raskazone jijini Tanga.
Sisi tunakushukuru sana. Kazi unayofanya kulea watoto hawa, malipo yake hayako duniani peke yake. Utapata pia malipo kutoka kwa Mungu wako, na sio kazi nyepesi, kwa sababu watoto siku zote wanahitaji kupewa mapenzi, wanahitaji kuvumiliwa. Utamwambia akae atasimama, utamwambia asimame atakaa. Inahitaji uvumilivu hali ya juu. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu pia akupe subra na imani, uendelee kuwapa mapenzi watoto hawa ambayo wameyakosa katika maisha ya kawaida. Lakini pia tuchukue fursa hii kuomba wewe pamoja na watoto uiombee klabu ya Young Africans pate ushindi katika mechi ya leo na matokeo mechi nyingine ambazo zinafuata. Lakini pia tuiombee amani nchi yetu. Tumwombee pia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sijui kama kuna kijana amemwandaa hapa, tufanyie dua kidogo. Asante.
Bwana Mungu wetu wa majeshi, Baba Mungu keti mahali pa juu palipoinuka. Asante Baba kwa siku hii njema ya leo. Asante Baba kwa kutupa kibali tena cha kuonana na wewe tena siku hii njema ya leo. Tazama ee Mwenyezi Mungu, wageni hawa wamekuja mahali hapa. Tazama Mungu, wewe ndio uliowaongoza mpaka wakafika mahali hapa. Hivyo Mungu, nenda kawaongoze kwa kazi zao ambazo Mungu anazifanya. Nenda kawatamie Mungu, usiwaache. Na wale ambao Mungu wako katika michezo, Mungu nenda kawajalie wakapate kuweza kufanya bidii ili wakapate kuweza kufika mbali katika malengo yao. Tazama Mungu, hata zawadi hizi ambazo wametuletea mahali hapa, Yehova nenda kawaguse, nenda kawatamie Mungu. Tazama Mungu, vitu hivi ambavyo wamevileta mahali hapa, Mungu vikapate kuweza kutupa faida katika tutakapovitumia. Tazama Mungu, nenda kamguse kila mmoja mmoja ambaye Mungu amenyosha mkono wake kwa ajili ya kuweza kutoa vitu hivi. Tazama Mungu, hata atakaporudi tena katika nyumbani mwao, Mungu ukawaongoze, ukawalinde Mungu, ukaepushie Mungu na kila aina ya ajali ya barabarani. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amina.
Amina. Kumbuka, tunashukuru sana sana sana. Basi kwa zawadi hii tunaipokea kwa uongozi wa Casa Familia.
Basi Mungu akazidi kufanya kazi katika shughuli zetu, hasa hawa wachezaji wetu watakapokuwa viwanjani, basi Mungu akawatie nguvu, akazidi kuwaonyesha ili tuzidi kuendelea, awaepushie na kila roho zote zilizokuwa kinyume na mapenzi yake. Tunasema asante, tumezipokea. Mungu azidi kubariki sana. Watoto, Yanga oye! Oye! Yanga oye! Oye! Tunaona leo hatuoni. Tulikuwa tunasononeka lakini
Mungu kajalia.
Tunashukuru. Tunashukuru sana. Mara
Injinia Hersi Said anasaini katika kitabu cha kumbukumbu na wageni ambao wameshawahi kupita hapa katika kituo cha Aha. He, naiona 5G do.
Hiki ni kitabu cha wageni andika hapa. Unatakiwa uandike jina, title yako na kama kuna ujumbe ambao unatakiwa ushare na watu. Yeah.
Kwa nini 5G hiyo, engineer?
5G. Hii inanikumbusha tarehe 5 Novemba 2023, siku ya kihistoria. Kwa hiyo tunawaachia historia pia kituo hiki cha watoto hapa Tanga. Yes.
Kumbukumbu yao.
Kumbukumbu hii. Kwa sababu tumekuja hapa leo ni tarehe 8, lakini tunaikumbuka tarehe 5 Novemba.
Sawa, asante.
Asante. Asante.